Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mambo vipi? Unasema? Anataka niende juu nione nilivyovaa. Nafaa mazoezi siku hizi.
Uko vizuri lakini naona napiga tizi.
Benson, karibu kwa mara ya pili. Maana tumesikia history kwamba ulikuwa THT na mimi nafikiri hii nyimbo ulianza nayo naikumbuka. Lakini kama unavyojua mziki una changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unahitaji uvumilivu. Wakati unaimba pale nilikuwa nimekaa nikasema, huyu Benson mpaka aje kuwa kama mimi. Na Chidi, kumtambulisha msanii ni swala moja, kumbrandi msanii ni swala lingine. Kama tunaona tunafurahia hapa Cheka Tu kwa sababu ndugu yetu Koi ameibrand hii show. Mi mwanzo nilikuwa mgumu sana kuja, lakini nimeridhika na brand, ndio maana siku hizi nakuja. Sijai kumpigia simu kumwomba complimentary.
Very true.
Ni kweli, si ndio?
Kabisa, 100%.
Kwa hiyo Chidi, isiwe tu msanii kama unamshonea masuti tu kama na kubrandi, inabidi utumie kidogo. Kumbrandi sio kumshonea tu suti. Kumbrandi, umeona alipoingia Vunja Bei hapa. Vunja Bei kaingia na watu kama 10. Kuna watu kule nyuma kwa wanajiuliza, kwani huyu rapa gani? Kwa mtu mmoja akamsikia, huyu ndio jina lako? Mwingine akasema, muuza nguo tu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kumbrandi, yani Vunja Bei ni muuza nguo aliyejipata. Haijalishi ukienda dukani kwake Nike inauzwa 20,000, lakini kajipata. Kwa hiyo kaja na watu 10, ana mpaka muhasibu. Muhasibu wake, muhasibu wa Vunja, naomba usimame. Nadhani mmeelewa, muhasibu anabakiki na vichenji chenji. Kwa hiyo kitu kikubwa kweli, naweza nikawaibia hii kazi yenu kidogo, lakini sio sana. Kitu kimoja nataka nimwambie, maisha ya muziki yanataka uvumilivu. Mimi na rafiki yangu mmoja, na nataka tu nitoe story mbili zinazohusiana na sisi wasanii. Rafiki yangu wa kwanza nakumbuka Bwana Platinum Diamond. Siku moja yeye alikuwa anakaa Tandale pale, mimi nakaa White Inn. White Inn ni Sinza. Kwa hiyo yeye alikuwa anakaa Uswahilini, mimi nakaa Ushuani kidogo. Kwa sababu tunatenganishwa na daraja lile. Kwa hiyo ukilivuka tu daraja umeingia Sinza Ushuani. Alafu yeye anakaa huku Uswahilini. Sasa siku moja alipotoa nenda kamwambie, akawa amepata show. Ile show ya kwanza alivyolipwa akaniambia, bwana hebu njoo nyumbani. Nikaenda. Kwanza nilipofika nikajua huyu kweli kalipwa hivi. Nikamkuta anakunywa soda mbili. Sasa nikamuuliza, mbona unakunywa Fanta na Coca? Akajibu, sasa zamani tulikuwa tunaomba mtu akumiminie soda kwenye kikombe. Sasa hivi naweza kununua mwenyewe, bora ninywe mbili mbili. Umeelewa? Alafu wakati tumeingia chumbani nikakuta manake hela alilipwa ilikuwa 600,000. Ile 600,000 kaiweka chini ya godoro. Basi kila tukipiga story kama anafunua anaiangalia ipo. Kaambia vipi, mbona ikague hela? Akasema, si unajua Tandale kaka, kwa achelewa watu kupita nayo na tuko hapa hapa. Kwa hiyo unaweza kugundua huyo mtu tunamzungumzia sasa hivi anaendesha Rolls Royce kwa sababu aliamini kwenye nini? Kwenye ndoto zake. Kwa hiyo hiyo hutakiwi kukata tamaa. Na una gari? Hauna gari? Sasa mimi story ya mwisho hii, wakati mimi nimetoa nyimbo ya Nai Nai, nyimbo ndio ina hit balaa.
Yaani kila mtu nai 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 nai. Siku moja nikaitwa interview chombo kimoja cha habari. Nimeitwa interview, nikapanda daladala. Nakumbuka vizuri sana ilikuwa Shoppers. Nimepanda tu daladala. Sasa unajua umepanda daladala kidogo, si nishazoea, ndio ilikuwa maisha yangu ya kupanda daladala. Nimeingia tu kwenye daladala kwanza, konda ndo kaanza kunijazia nzi. Hey! Hey bwana! Kwanza mimi kaipakana kuangalia. Jamaa sasa, ah, hey bwana Snow Dimples. Hey bwana, hii nyimbo yako balaa, ya ile hajamaliza tu balaa. Sio unajua daladala nikaga radio vile. Hapo hapo DJ kama kaipandishia nainai kwenye daladala. Kwa hiyo nyimbo ikawa inalia na mimi niko kwenye hilo daladala na konda kama anataka sifa kwamba nimepanda daladala. Eh bwana, kuanzia sasa hivi ukipanda ili hichi chombo haulipi nauli. Bwana, naona aibu vipi? Kwa hiyo Chidi, maisha sasa hivi yamebadilika. Wakati unambrandi msanii, mtafutie kidogo na kakangu engineer. Na ukiendelea wakati unapojitafuta tafuta ukajipata kuona pia mziki mgumu sana, tafuta hata shangazi. Kwa jamani, naongea according to the experience. Mimi wakati naanza kutoka kidogo nikajiposition kwa mtu alikuwa na fulus. Lakini pia ukiwa hivyo inabidi uwe pia na kipaji. Si unajua kule msingi kiuno. Manake ukiamshwa asubuhi, yani ile wakati mko usiku hata mmelala, alafu baby kidogo anataka kugusa kwamba baby sogea huko umelala vibaya. Yaani anapokuambia tu sogea huko wetu, voda ushasimama na unajua kama muda wa kuingia kazini. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli, haya maneno hawezi kukwambia mtu yeyote. Chidi ameshindwa kubrandi jibrandi. Tafuta mtu kidogo hapo hawa. Hey, wewe unaimba vizuri. Umeelewa? Unaona kama Msechu. Msechu yeye kajitafuta kajitafuta kajikuta yuko serikalini sasa hivi. Yaani juzi tumepata maafa kule Hanang. Nimeamka tu, nimeangalia tu nikaona Millard Ayo ameandika kuhusu maafa. Nakaa kidogo kuna message imeingia ya broadcast. Naona pale Peter Msechu. Hey. Nyimbo. Ananya. Basi mimi nikasema, huyu mchezo chizi nini? He? Maana namuona ile siku ya kuzika anaimba pale mbele ya mama. Akaibrandi humo humo ndani kwa ndani. Bwana ndugu yangu kawaida huyu Msechu huyu. Mule mule. Mama Samia analia na marehemu. Ah. Haya basi utakuwepo kwenye kampeni. Jamani asanteni sana.
Well, ladies and gentlemen, tunaye Salvador.
Ni vipi naweza kunogesha, furahisha na upendo nikule? Nieleze kitu gani sijafanya, unafanya nahisi nakosea. Ni wapi nachoshindwa ukaridhika, burudika na upendo liendelee. Maana imekuwa noma kisarika, unaniambia siwezi mengine, mapenzi ya upepo mana bendera
Tunafunga mwaka, show ya mwisho wa mwaka, until God blesses us to meet for the next year. Lakini hatufungi tu mwaka ili mradi. Kila mwisho wa mwaka tuna tabia ya kutoa shukrani zetu kwa watu wengine waliotufanyia mazuri, pengine watu ambao walifanya vitu ambavyo vilitufurahisha, na tunawapa zawadi na kuwagawia vile vitu ambavyo tunaona pia vitawafurahisha. Tonight one brother aliona kijana ambaye sio kwamba alimfurahisha, bali aliamini kuna kitu ambacho anacho huyu kijana Watanzania wanahitaji kukipata ili kiwafurahishe. Akaniita akaniambia, bwana, my plan is to do 1 2 3 4 5, and tonight the plans comes to execution and the dream comes true. Aliyopo mbele yenu hapa ni kijana ambaye alipoimba huu wimbo watu wengi wamsing along kwa sababu wanaujua, si ndio? Probably wengine hata hawamjui aliyeimba wimbo kwa sababu of how life is. Yawezekana after that being said and being done, yeye kama yeye alikata tamaa, but there is one person ambaye alikuwa na hope kwenye dream yake. Kwa waliobahatika kuangalia documentary ya Kanye West, kuna mwana huyu aliyekuwa anamrekodi Kanye anaitwa Coodie. Coodie alikuwa anamrekodi Kanye mpaka wenzake wakamuuliza, kwa nini unaacha mambo yako kumrekodi mtu ambaye hujui anaenda wapi? Akasema, ninaona ndoto ndani yake na anahitaji mtu ambaye atajitolea tu kuiweka ile ndoto katika picha, maybe later it will make sense. Miaka baadaye ile ndoto ika make sense. Netflix walinunua kwa hela nyingi sana kujua tu historia ya mwana alikotoka. Tonight tuna Coodie ambaye ameamini katika ndoto ya mtu mwingine na si mwingine. Yawezekana ni kijana ambaye somewhere somehow wewe unaweza kuwa humpendi kwa sababu zako, but there's someone ambaye amembariki leo. Sutibega, njoo. Yes, walioelewa wamepigia makofi. Walioelewa wamepigia makofi. No, it's good. It's good to brag. It's good to show we have money and we can flex. But trust me, no one will praise you if you help another one until it makes sense. Kama kuna mtu alimsaidia Diamond Platnumz, leo anaweza akawa ni mtu anayejisifia kuliko watu wote, si ndio? But when he made no sense, hakuna ambaye angeweza kujisifia. Naomba nimpe nafasi Sutibega, sio ya kuongea maneno mengi, lakini nafasi ambayo ameifanya kwa kijana huyu mbele yetu, ndio nataka nimpe Sutibega rasmi amkabidhi huyu kijana kwa Watanzania. Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni. Nilokuwepo hapa mbele naitwa Rashid au Sutibega. Mimi kama Mtanzania naomba tutumie hata sekunde moja kumwombea marehemu Ruge, maana yeye ndo alivumbua hichi kipaji cha msanii huyu. Nikiwa kama kijana wa Kitanzania, ndoto kubwa ni kuhakikisha tunainuana kama vijana. Nikasema ninayo nafasi ya kuhakikisha natengeneza Sutibega Entertainment. Leo hii Sutibega Entertainment na msanii wa kwanza ambaye anaitwa Sajay, ameimba nyimbo na Chino, lakini pia ameimba nyimbo ya Yanga, nadhani engineer rais wa Yanga unalijua hilo. Lakini pia tukaona kipaji chake, tukasema tukiwa kama Sutibega Entertainment tunayo nafasi ya kumchukua na kuhakikisha tunatimiza malengo yake. Lakini pia nilikutana na Benson au nikapata historia yake. Nikasema nikiwa kama kijana pia nina nafasi nyingine ambayo Benson alifikia hatua akakata tamaa, aliamini hawezi tena kusimama, lakini nikasema ninayo nafasi ya kumsaidia naye atimize ndoto zake. Pongezi kwa wote ambao mmekuja, mmeonyesha upendo mkubwa sio tu kwenye Cheka Tu, lakini pia hata kijana leo hii itakuwa ana furaha kubwa na anafurahia kwa kile ambacho kitaenda kutokea. Pongezi pia kwa Koi kwa kutuamini na kunisaidia kumpokea kijana. Nina imani kwa 100% kwa hii IP yake ambayo inaitwa My Mood, basi itaenda kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa kawaida kakaangu, nikupongeze sana pia kwa kufika, umeonyesha mchango mkubwa sana. Najua una kazi nyingi, lakini umefika kusupport kijana, na sisi tunakuahidi hatutokuangusha. Kama kuna nyimbo za mama za chama utatuambia, basi na sisi tuko tayari kulifanyia kazi. Kakaangu Engineer Hersi, nadhani kila kitu nilikuweka wazi.
Nina imani uwepo wako pia ni mchango mkubwa sana. Mimi nisimkaribishe Benson, naomba kakaangu Ommy Dimpoz unisaidie.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.